Mimi kero yangu ni mita walizozileta mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 6 wamefunga mita nyumbani kwangu. Hiyo mita ilipofika Januari nikaletewa bili ya shilingi 54,000. Nikakaakaa nikaletewa shilingi 3,400. Nikakaakaa nikaambiwa peleka 1,500. Nikakaakaa nikaambiwa peleka 43,000. Juzi nikaambiwa leta 8,000 na risiti zote ninazo. Nashangaa hiyo mita huko walikokwenda kuiweka hayo maji, mimi sina kiwanda, sina kitu chochote, lakini hiyo bili inanishangaza mimi.
Jina mimi naitwa James Peter Tarimo. Hii kero ya maji kwa kweli ipo karibu kila mahali isipokuwa hususani hapa Mrere naona inakuwa kama mchezo. Nakumbuka miaka ya nyuma tulipoanza hii kujenga hii KTM3, nilikuwa kwenye kampuni ya Kili Water na maji tulitembelea chemchemi nyingi sana katika ukanda wa juu. Na kijiji cha Mrere kimebahatika sana kuwa na vyanzo vingi vya maji. Kwa hiyo tulitembelea chemchemi nyingi. Sasa chemchemi iliyoibuka hasa kwa ajili ya kusaidia wa Mrere ni ile ya Kawameku. Ile ya Kawameku ikaelekea maeneo ya Tarakea mpaka kule Rea. Nilikuwa huko katika usambazaji, nilikuwa kwenye kampuni na nilikuwa kwenye ajira hiyo. Hivyo basi ni kwamba maji tuliyopata kutoka mto Ungwasi, maji tuliyoyapata kutoka kule Ungwasi ikawa ni kama reserve kidogo tu ya kutusaidia wa Mrere. Kwa hiyo shida ya maji sasa hivi ukifungua, yani kule juu, mimi niko kule juu mpakani kabisa. Ukifungua bomba sasa hivi kule juu, maji kwanza ni ya mgao, tunakubaliana na mgao. Lakini yale maji yanayotoka sasa hivi ni machafu kwa sababu pale kwenye chanzo hakuna tena maji. Hii maji ya Usai wa Mbushi tuliyatembelea. Usai wa Mbushi tuliyatembelea kule juu ambayo ndio imefekwa juzi. Hii maji ya kule juu tuliacha reserve kama ya kujazia hiyo tenki la hapo katikati ambalo linahudumia vitongoji vitatu, kitongoji cha Marangu, Sale na Hiti. Hivi sasa hivi ni kwamba pana taasisi tatu, na taasisi ziko mbili na hawa wananchi wenyewe. Sasa maji ikiwa ya mgao namna hii na ile maji ambayo iko mbele tena ikiondoka ikienda kule Kisale Msaranga, ina maana mbele kama tumekatia mbuzi au ng'ombe, sasa hatujabaki na chochote, inahamishwa tu. Hususani kwamba hasa ile ya Kawameku nilikuwa naelezea ndio kwamba hatukufaidika chochote. Hii ya Ungwasi kule ingeishia basi hapo Kilwa eneo la Mseta kwenye tenki pale. Hii inayoteremka kule juu Usai wa Mbushi ingie kwenye tenki la kwa Markesa ili angalau iweze kusaidia wananchi wa vitongoji hivyo pamoja na wananchi wengine. Maana maji yale yale yakiteremka, kama yanaingia kwenye ile tenki yakiteremka yanaingia mpaka huko Kisale Msaranga jinsi mnavyobuni.
Naitwa William Thomas Marangu, ndio mwenezi wa kata ya Katangara Mrere. Tuna kero zaidi ya tano ambayo binafsi mimi ninazo. Ya kwanza ni kero ya maji kuhusu Simbalo. Huduma ya Simbalo ya maji ni shida na bili za maji zinakuja juu. Sijaelewa hapo umejipangaje. Kero ya pili, mmeweza kutoa maji kutoka Usai Mbushi kwenda Kisale kupitia kijiji cha Mrere. Hatimaye mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani, taarifa hizo mlipita ambao hawana. Sijajua mlipitia njia gani bila mwenyekiti wa kijiji na serikali ya kijiji hawatambui. Kwa hiyo hilo lazima ni wananchi waijue, kwa sababu ule mradi unapita kwenye mashamba ya wananchi wa Mrere na wanaharibu mali ya wanamrere, na mwenyekiti wa kijiji hamjapita kwake. La pili hapo hapo ni kwamba kwenye ule huduma ambao wananchi ambao wanafanya ile kazi, sijajua mmejipangaje kuhusu utaratibu wa kuwaleta wale wananchi, kuwaambia kwamba kuna mradi umekuja au wanafaidikaje na ule mradi, kwa sababu na nimesema Ni Usai wa Mbushi kwenda Kisale Msaranga, na umepita kijiji cha Mrere na umepita Katangara. Sasa umepita nimepita ndani ya kata yetu. Je, wananchi wanafaidikaje na ule mradi? Na bado tuna shida ya maji. Ambayo ya tatu ni kuhusu ajira ya huu mradi kwa wananchi wa Mrere na kata nzima ya Katangara Mrere. Je, mmejipangaje kuhusu huu mradi ili wananchi wa Mrere na kata nzima kupata ajira hasa kwa vijana ambao wanazura mitaani ovyo? Nne, mmejipangaje kuhusu hususan wa vijiji vyote vya kata ya Katangara Mrere kutokuwa na maji bila kupungua ugawaji wa maji? Ya tano ni ya mwisho, ndani ya kijiji cha Mrere kuna baadhi ya viongozi wenu wanaofanya kazi ndani ya kijiji cha Mrere na ndani ya kata ya Katangara Mrere ambao ni hususan ni waajiri wenu kuja kusoma mita na kutoa taarifa ambazo mnaletewa nyie, tofauti na ambazo zamani ilikuwepo.
Mimi kwa majina ninaitwa Katekista Germanos Adolf Kimario, ni mhudumu wa parokia ya Mashati na ni mjumbe katika serikali ya kijiji. Mheshimiwa Diwani pamoja na meza yako kwa ujumla, siko mbali sana na watangulizi waliotangulia, isipokuwa ninapenda tu kutoa ushauri pamoja na kwamba hili tatizo la maji kwa kweli ni lizito na linaendelea kujitokeza sehemu hadi sehemu. Ni jana tu nilipokuwa nikienda kwenye majukumu ya utume, nilikuta watoto wa shule ya msingi ya Hiti. Kwa kweli ilinitia uchungu sana. Walikuwa kwenye lile dimbwi la pale mwamba pale wakichota maji. Sasa mimi nikajiuliza ni kwa nini watoto hawa, ilibidi nikaulize mwalimu. Mwalimu akaniambia hakuna maji. Sasa hilo ni tatizo, maji hayafiki huku chini. Hilo ni tatizo ndugu mkurugenzi, maji hayafiki huku chini, kwa hiyo linatakiwa lifanyiwe utafiti.
Mheshimiwa Diwani, ndugu viongozi wenzangu, kwanza niwashukuru wananchi kwa jinsi ambavyo mmetoa ushirikiano wa kueleza kile ambacho kipo kwenye maeneo yenu. Hii inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoa huduma ambayo ni bora. Nasema hiyo kwa sababu gani? Kuna watu wengine wakiulizwa maswali wanajisikia vibaya, lakini nikiulizwa maswali bwana nafurahi kwa sababu itaendelea kunilinda niwepo kazini. Si ndio kweli? Ehe. Kwa hiyo naomba nianze na swali la Bwana William Marandu, alikuwa anazungumzia juu ya upungufu wa huduma ya maji kule Simbalo. Swali hili naomba nilijibu sambamba na lile la mwenyekiti wa kijiji, sambamba pia na lile la mwenyekiti wa Kashora na wale wote ambao walitoa maswali kuhusiana na upungufu, kwa sababu majibu yake yatakuwa ni jibu moja. Sawa jamani? Nikianzia na Simbalo, Mheshimiwa Diwani, naomba nitoe taarifa tu kwamba wataalamu wetu kuna baadhi ya maeneo walishapita, lakini kuna maeneo pia watapita, na niseme tu kwamba nitahakikisha wanatoa taarifa kwa wenyeviti wa vitongoji ili waweze kuwa na uelewa kwamba ni nini kinafanyika kwenye kitongoji husika. Kwa hiyo haya maeneo yote ambayo Tumeyazungumzia hapa na mengine ambayo pengine hamjayazungumza. Tutatuma wataalamu wetu watapita kuangalia uhalisia wa eneo lenyewe, alafu wataleta taarifa. Lakini kikubwa hapa, naomba niendelee kujibu swali hili hili liambatane na swali la msingi kabisa la mradi wa Usai wa Mbushi ambao kwenye andiko lake unaonekana unaanzia Usai wa Mbushi hadi Kisale na Maorosha na Msaranga. Kumekuwa na sitofahamu nyingi. Mheshimiwa Diwani shahidi amekuja ofisini mara kwa mara, lakini hatukuweza kumjibu moja kwa moja. Lakini kwa sababu leo niko na jeshi kubwa hapa, itabidi jeshi hili lipate majibu, ama sivyo hili jeshi linaweza likanidhuru. Uongo kweli? Ah, jamani msinidhuru. Sasa huu mradi wa Usai wa Mbushi kama unaanzia kule kwenye chanzo mpaka Maorosha kule, inaonekana eneo la Mrere halijaonyesha kwamba watanufaika vipi. Hiyo ni kweli, lakini hapa niwahakikishie kwamba huu mradi kwa kuwa unatekelezwa na mkandarasi, andiko lake na kazi aliyopewa ilikuwa ni kujenga hiyo mainline kama ilivyo mpaka kule Msaranga, lakini hatuwezi kuchinja mbuzi hapa tukabeba mpaka yale matasura na kila kitu, tukawaacha wale waliochinja wasile hata kidogo. Kwa hiyo mkandarasi yeye kazi yake ni kujenga huo mradi kama ulivyo kuanzia kule juu mpaka chini. Lakini mwisho wa siku mamlaka ya maji Rombo itafanya usanifu wa kuhakikisha mabomba yaliyopo sambazaji ambayo ya maji ya mgao yanaunganishwa na maji ya kile chanzo. Nimepata ushauri mzuri kwamba kuna matenki yako huku juu. Sasa haiwezekani tupitilize maji mpaka kule chini, yawe kwenye matenki ya kule chini, wakati huku juu kuna matenki ambayo hayana maji. Kwa hiyo tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo kazi ya kwanza inafanya mkandarasi, lakini kazi ya pili ya kuunganisha sasa kwenye hii mitandao ambayo inaendelea kuhudumia wananchi kwa shida itafanywa na mamlaka ya maji Rombo. Mrere haitanufaika. Nadhani kwenye kunufaika hilo nimeshajibu. Lakini hili la taarifa niombe radhi kwenu wote kwamba kulikuwa na mawasiliano hafifu kati ya ofisi yetu na maeneo husika. Kwa hiyo naomba hilo hatutajirudia, na mimi nitapita mwenyewe pamoja na wataalamu hapa Mashati kwenye maeneo yote ambayo tumeyataja mapema sana. Nadhani Mungu akijalia, Mheshimiwa Diwani, kati ya wiki ijayo kama utakuwa na nafasi tutashirikiana pamoja kwamba vitongoji havipati maji ya kutosheleza, mgao umekuwa mkali. Ili naomba ndugu zangu tutalichukua, lakini pia hiyo siku ambayo nitakuja kwa ajili ya kupitia maeneo, ningeomba pia wenyeviti wa vitongoji wawepo ili tupate uhalisia, kwa sababu hapa najibu kitu ambacho kwa hapa nipo kwenye uwanja hapa, si ndio? Lakini tukipita tukaangalia uhalisia, tutashauriana nini cha kufanya ili kuweza kuboresha maeneo hayo. Kwa maelezo hayo nimeshamaliza maswali ya Bwana William Marandu na yale ya wenyeviti wa vitongoji. Swali la pili niliulizwa na mwenyekiti wa Simbalo ambaye alikuwa analalamikia bili kubwa 54,000, kubwa sana iko kweli. Lakini taarifa niliyoipata kutoka kwa msimamizi anayesimamia tarafa ya Mashati ni kwamba bomba lake lilikuwa linakuja mbele ya mita, lakini baada ya kulikarabati ndio maana bili hii imekuwa inatoka ya kawaida. Lakini pia kwa swala hili nadhani pia ofisi itakuwa imeshalishughulikia.
Zaidi. Wananchi hawa waliomchagua Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mbunge wa jimbo la Rombo Profesa Adolf Mkenda na diwani mimi, mafiga haya matatu, endapo hawatawakaidi hawa wananchi, tutaenda mamlaka Za juu zaidi. Sawa sawa? Sawa